Kilele cha kampeni hiyo, lengo lake kuu mwaka huu sio tu kuhamasisha watu kuhusu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, bali kuchangisha fedha za kununua mafuta maalum ya kukinga ngozi zao dhidi ya kuathirika na miale mikali ya jua.
Tunataka ku raise 100,000 sunscreen lotions tuzidistribute to mashule ziko na watoto with albinism ama pia mtu yote with albinism that hajiwezi. Hii t-shirt tunauza, kila mtu ukiona hapa amevaa yellow amesupport hii cause, sababu t-shirt ni 1000 bob na hiyo pesa yote itaenda kununua sunscreen lotion.
Mafuta hayo maalum ya ngozi yanagharamia shilingi 1400, huku wengi wanaoishi na ulemavu huu wakitoka kutoka kwa familia maskini. Hivyo basi ni gharama kubwa kwao kupata mafuta hayo.
Persons with albinism, 80% of them die of skin cancer. A lot of them are suffering with skin cancer. And if we can do something to help arrest this situation, it's a big boost for persons with albinism in the country.
Takwimu zaidi zinaonyesha kuwa uhamasisho huo umepunguza vifo vya albino hapa nchini Kenya na Tanzania. Hapa nchini kukirekodiwa kifo kimoja cha albino mwisho mwaka wa 2007. Katika matembezi hayo ambayo yaliweza kuchangisha 200,000, yananuiwa kuchangisha fedha zaidi kukabiliana na changamoto ambazo watu walio na ulemavu wa ngozi wanapitia hapa nchini.
I think it's a very good initiative that we are being noticed. Finally, people are noticing that we are all one. Yeah, and it's the funds all go to sunscreen, and some people can't afford it. So it's a great initiative to help those who can't afford it.
I'm just here to support people with albinism, and I think it's a good initiative. Yeah, it's helping those people who don't understand about such guys like us to be aware.
Kulingana na wataalamu wa afya, ulemavu wa ngozi huweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine na pia huweza kupotea au kubaki katika ukoo au familia fulani na kuwa na mlolongo wa kuzaliwa kwa albino katika familia husika. Mbali na kununua mafuta ya kukinga ngozi zao dhidi ya kuathirika na miale mikali ya jua, baadhi ya changamoto wanazopitia watu walio na ulemavu wa ngozi ni matatizo ya kuona, kukubalika katika shule za umma na badala yake kwenda katika shule maalum, na dhana potovu za watu kuuza viungo vyao vya mwili kwa minajili ya kutumika katika uchawi. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.